Ni fainali za IDAN Cup katika kijiji cha Korongwe. IDAN Cup, mbunge wa wilaya Nkasi vijijini aliamua kuwekeza katika kusaka vipaji kwa upande wa vijana, na hii ndio fainali, na huo ni umati wa watu waliojitokeza kushuhudia fainali hizo, huku zikipelekana mpaka matuta kama unavyoona marefari wakifanya hivyo, na hizo ndio mikwaju za penalti zilivyopigwa. Hebu tizama kushuhudia mikwaju hizo hapo za penalti. Hakika naamini wewe mwenyewe utashuhudia uhondo kama si utamu wa IDAN Cup. Aise bwana, shuhudia mwenyewe mikwaju za penalti zikipigwa kwa timu zote mbili. Je, hatari hatari. Amekosa.
Kuna mtu anaziandika. Bana, huyo wangapi? Tulia baba.
Mtazamaji wa CAF TV, tupo hapa uwanja wa Market na game saizi imemalizika kati ya Matizi FC pamoja FC. Game imemalizika kwa mikwaju ya penalti. Hapa nipo na wachezaji wa Matizi FC. Wataanza kwa kujitambulisha.
Anaitwa Alfred Kalafya, ni moja ya beki hatari sana kutoka kwenye upande wa timu za Nike. Vipi, labda kwa mtazamo wako umeitazamaje game ya leo?
Mpira ulikuwa mgumu vile vile, ukiangalia tumecheza
Okay, sawa. Labda unahisi nini kilichochagiza ni wale wapinzani wenu wakarudisha ile hapa goli?
mpira ulikuwa mgumu sana, na ukiangalia ni matokeo.
Tuseme tu ni matokeo. Ni matokeo. Na nini neno lako kwa washabiki wote? Ninaye mtu mwingine, mtu mbali anaitwa Pogba Poji. Why, mambo yaje?
Fresh kabisa, mambo ni mtangazaji.
I say fresh kabisa. Unaionaje game ya leo?
Game ya leo nimeiona game ilikuwa vizuri, kila mchezaji amejituma kutokana na uwezo wake, lakini mpira ni changamoto, mpira na matokeo matatu, kuna kufunga, kuna kufungwa na goli, lakini hapa ilikuwa inataka kila mtu ashinde.
Na nini kilichochagiza ushindi wa wapinzani wenu?
Ushindi wa wapinzani wetu sisi tulitangulia goli, lakini wamejitahidi wakaongeza nguvu na wameperform kipindi cha pili na wamerudisha goli kutokana labda na upungufu uliopatikana katikati.
Na nini hasa udhaifu wenu? Yaani udhaifu wenu unahisi ulikuwa wapi kabisa?
Udhaifu wetu sisi tunaangalia labda fullback tatu walikuwa hajitambui, na ndio maana ikafika stage mpaka goli ikatokea na upande wa namba 3 huko.
Na nimeona mchango wako na kuna kitu ambacho nilikiangalia masuala ya nidhamu, nidhamu ni haba sana. Ila hapo unalizungumziaje kwa upande wote?
Nidhamu upande wote ulikuwa vizuri, wachezaji ndio hivyo wamejitambua, wamezingatia sheria, tumecheza mpira mpaka tumefika, wenzetu wamepata ushindi, lakini sisi washabiki tunaomba tuendelee kutusapoti kama kawaida, washabiki kama ilivyo, tumepoteza watalalamika mengi mengi sana, lakini sisi tunaomba tusaidie pale tulipofikia, wazidi kutushikamana pamoja sisi.
Okay, nikushukuru. Upande mwingine ninaye mchezaji mwingine, mchezaji tegemezi, mchezaji nyota, mchezaji mwenye jina kabisa kubwa. Aise, unaweza ukajitambulisha kwa faida ya watazamaji?
Kwa majina naitwa Gerald Majaliwa.
Gerald kama Gerald, wewe una tathmini vipi mchezo wa leo, hasa wewe ni moja ya watu tegemezi sana kwenye timu yako?
Mchezo wa leo ulikuwa mgumu kwa sababu tumejitahidi, ndio hivyo, yani tumekubali mpaka wachukue ndio hivyo.
Na nini udhaifu wenu ambao labda unaweza kusema mahasimu wenu wametumia ile pale nafasi kuhakikisha kama wanamidifiti kwenye hatua ya matuta?
Yani upande mwingine, upande wa mabeki, yani walilewa sifa kwa sababu hawakutambua wajibu wao kusema kwamba mimi ni kabe, kwa sababu beki anaga sifa, nao wao walilewa sifa, ndio maana mpaka wakafika kusababisha goli, wamejitahidi kuwafunga goli letu.
Okay, sawa, nikushukuru. Mambo vipi? Mambo fresh. Naona umekuwa mnyonge na hasa ni baada ya kupoteza hii game. Nini matarajio yako? Labda ulikuwa umeshatangaza ubingwa nje ya uwanja. Aisee, mpira una matokeo mawili.
Ukiangalia kamera.
Unalizungumziaje hili hapa?
Na ukiangalia jinsi tunacheza mechi ni matokeo kiwanjani, tunapata goli moja, tunashinda kujilinda, tunasomea wapinzani, tumekwenda kwenye matuta, tumepata advantage ya kona mbili, wamekosa.
Na nini hasa unahisi kilicho maana sababu ulizozifanya ina mashabiki wanalalamika kama hazikuwa na tija, hazikuwa na motisha kiasi kwamba ikapelekea wale pale wakakomboa lile pale goli. Unaliongeleaje hicho kitu?
Upande wa sababu haina shida, wala matokeo kabisa sio shida. Ukiangalia beki wakati alifanya makosa ile na 18 akaja akaikava akapata kona, akapigwa kona, watu wasindikiza, basi.
Aise, basi niseme pole na pia nikutakie maandalizi. Alex, nini kilichopelekea ukapoteza kwa mikwaju za penalti, ukashinda kwa mikwaju ya penalti?
Ni kawaida kupoteza kwenye penalti, maana tunakuja kucheza ni wazuri, tunapiga vizuri. Sina budi kusema kwamba tumekosea, hapana, ni kawaida.
Na nini ubora wako na kipi udhaifu wa mwenzio?
Udhaifu wake kwanza ni mfupi. Mipira kusave hawezi.
Lakini kuna aina ya magolikipa kama kina Juma Kaseja, kimo ilikuwa ni kama kile kile, lakini waliweza kufanya vitu vikubwa sana kwenye tasnia ya soka Tanzania. Na uwezo ukawazungumzia magolikipa wawili bora wa Tanzania ukamsahau Juma Kaseja. Unaongelea vipi issue ya kimo kwa kama ni moja udhaifu?
Kwa sababu kwa saizi wachezaji wengi wafupi wafupi, ila kwa sababu ni huku kwetu lazima afanye
Na nini neno lake kwako? Neno lako kwake.
naomba ajitahidi.
Ajitahidi.
Aongeze bidii.
Basi sawa, nikushukuru sana, nikushukuru. Pia nina mshambuliaji hapa, nina mshambuliaji. Anza kujitambulisha kwa faida ya watazamaji. Unaitwa nani labda?
Mimi naitwa Baraka Richard Chekwe.
Ndio Baraka, kwa nafasi yako wewe ni mshambuliaji, na nini ulichohisi kwamba ni udhaifu wa zile beki zao na ukatumia hiyo nafasi kufanya kitu kizuri pale?
Ndio. Kwanza zile beki zao nilichokiangalia, nina uwezo wa kuzimiliki. Nilikuwa na uwezo wa kuzimiliki kwa sababu ni wachezaji ambao walio wengi wanatumia mguu mmoja, alafu wanatumia nguvu pasipo kutumia akili. Kwa hiyo nikajua kabisa kwamba kwa vyovyote wakiniletea mipira ya chini nina uhakika wa kuwafunga. Na hata kama aliponifunga lile goli la kwanza nilikuwa na uhakika wa kukomboa kwa sababu nina uwezo wa kuwamiliki muda wote, huwa nawamiliki. Na sio mechi ya kwanza hii ni mechi ya pili. Mechi ya kwanza niliwafunga hapa hapa mimi mwenyewe. Kwa hiyo ni mechi ya pili nikawa na uhakika kwamba hawa ni wa kwangu, lazima niwafunge kwa muda wowote.
Na nini neno kwa mashabiki wako?
Mashabiki, labda niseme kwa neno langu mimi kuhusiana na mashabiki ni kwamba mashabiki waendelee kutupatia moyo ili hata ligi zingine zinapokuwa zinakuja tuwe na morali ya kufanya nini, ya kucheza ligi. Vile vile niwaombe viongozi waendelee kutuhamasisha kwenye ligi kwa sababu hii ligi ni ya mbunge, lakini ningeomba na viongozi wengine na watu na wadau wengine wazidi kuwekeza ligi hapa ili kuongeza vipaji kwa watu wengine.
Okay, nikushukuru pia tu.